Pigana mambo ya bando hapo, kelele, wao sio wazazi wetu huko vijijini. Sasa haya yanaenda kupunguza hizi bando. Petroli imepanda juu. Haya yanaenda kupunguza hii petroli ishuke. Sasa jamani tuangalie, tukitaka mambo ya yada, hawa watu miaka 50 huko ndio waje wafaidi. Tunahitaji tufaidi leo na huu mkataba kila baada ya miaka 20 kuwe na room, kuwe na corridor za amendi, za kuamendi. Hakuna mwanasheria atakayetengeneza eti sheria ya kwenda miaka 50. Huyo hayupo. Kwa sababu zana zinabadilika. Tumeona katiba ya Warioba. Katiba ya Warioba sasa hivi watu wanasema imepitwa na wakati kwa sababu muda umebadilika. Tumeona kule Kenya wenzetu miaka 10 sasa hivi wanapiga kelele, maandamano kila siku yapo na wana katiba mpya. Jamani, haya mambo mimi nina experience, nimekaa nchi, Watanzania wengi hawana exposure, ni wabishi. Nataka niwaambie Watanzania wenzangu, mikataba ndani ya baada ya miaka 10 lazima mikataba ifanyiwe kidogo, ibadilishwe, inawezekana. Kwa sababu hata katiba ya Kenya sasa hivi wanalia. Rasimu ya Warioba sasa hivi Tanzania tunaona kwamba imepitwa na wakati. Kwa hiyo haya masuala ni kufanya amendi tu, ni masuala madogo ya kawaida. Lakini hawa wawekezaji tunawahitaji kwa sababu wanakuja na zaidi ya trilioni 3. Wanakuja na mameli yao makubwa, wanakuja kwa kutafuta hawa wateja ambao ni wa Kongo, wa Zambia na kadhalika. Na mfano mzuri ni wa Tanzania, wafanyabiashara wa pale Kariakoo walimwambia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwamba wa Kongo hawaji tena, wa Zambia hawaji tena, wageni wameacha kuja Tanzania. Sasa tunampata mtu atakayeleta hawa. Sasa hivi hawa wanaopiga kelele wako watu ambao wananufaika na hii bandari kwa rushwa, ndio wanaweka fedha, wanavuruga wa Tanzania. Mimi ninaamini kabisa wataalamu na wanasheria watuambie ni hivi vitu gani vya kubadilisha. Serikali ifanye haraka waituletee hawa watu. Hatuwezi kuzungumza mambo ya miaka 50 ijayo, miaka 100 ijayo, wakati hapa tunateseka na tozo, tunateseka na maisha magumu, tunateseka na mambo magumu mengi yanayotesa Watanzania. Kwa hiyo mimi nazungumza kwamba hawa waje. Nimekaa nchi 13 duniani, ninaona yani sina muda wa kuelezea, lakini Watanzania haya mambo yanaenda vizuri na hakuna ubabaishaji. Kama ni mkataba, kwa sababu kila mtu analalamika mkataba, hamna mtu anayesema hawafai, hamna mtu anayesema kuna shida. Lakini je, athari tuliyoipata kwa miaka mingi kupigwa kule bandari kwa rushwa, je, utaangalia na hawa wawekezaji wanakuja? Mimi naamini serikali iko vizuri kwenye hili. Sema tu kuwepo na hiyo awareness na mkataba uangaliwe vizuri, Watanzania tunufaike sasa. Mimi niko tofauti na viongozi wa dini kwa sababu viongozi wa dini wanapokea kama vile polisi wanavyopokea habari. Mara nyingine kabla hawajafanyia uchambuzi. Kwa mfano sasa hivi kuna bandari kavu ya Kwala. Je, kuna viongozi wa dini wangapi wamefika Kwala wakaiona bandari kavu? Hivi sasa hivi kiongozi wa dini unajua shilingi ngapi imetumika bandari kavu ya Kwala? Bilioni 83. Ulikuwa unajua? Kwa hiyo sasa ukipata kitu kama kitu huna historia nacho, utafika kwenye mkumbo wa kupinga. Yaani utafika kwenye, kwa sababu haya niliyoyasema viongozi wengi wa dini wananisikiliza, hawayajui. Hawajui Kwala bandari kavu ikoje, imejengwaje wengi, na hawajui kiasi gani kimetumika na serikali. Sasa mimi nimejua bilioni 83 kwa sababu ninafuatilia. Kwa hiyo mimi nasema hivi, wao wanaweza kuwa kwa nia nzuri kuliokoa taifa. Mimi nazungumza hakuna ubaya. Viongozi wa dini, hebu fanyeni research ya rushwa. Watu wanavyopigwa rushwa, container pale bandarini mawili, hujatoa pesa, ulionyeshwi leo wala kesho. Yaani tunavyoteseka, hawa watu wataondoa rushwa kabisa bandarini.